Wafanyabiashara wa sekta ya mikahawa na baa katika kaunti ya Mombasa wameendelea kupinga mswada wa marekebisho ya sheria ya tumbaku ya mwaka 2024, wakidai kuwa mapendekezo ya kuanzishwa kwa leseni mpya yataongeza gharama za uendeshaji na kuathiri biashara zao. Wamesisitiza kuwa tayari wanalipa ada na leseni mbalimbali, huku wakionya kuwa hatua hiyo inaweza kuchochea kuongezeka kwa biashara haramu ya bidhaa za tumbaku. Akizungumza mjini Mombasa, wafanyabiashara hao wameelezea kutoridhishwa kwao na mchakato wa ushirikishi wa umma kuhusu mswada huo, wakidai haukutoa fursa ya kutosha kwa wadau wote kuwasilisha maoni yao. Sasa wanataka mchakato huo ufanyike katika maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha maoni ya wafanyabiashara na wananchi yanazingatiwa. Aidha, mswada huo tayari umepitishwa na bunge la Seneti kwa marekebisho na sasa unasubiri kujadiliwa na bunge la Taifa kabla ya kuwasilishwa kwa Rais William Ruto ili kuamua hatua inayofuata.
Tunapinga mswada wa tumbaku. 1 2 3. Tunapinga mswada wa tumbaku. 1 2 3. Tunapinga mswada wa tumbaku.
Tunaomba bunge kuweza kuzingatia mambo yafuatayo: kupatia muda wa kutosha kwa kweli wa kujirekebisha, ambapo adabu kuanza kutekelezwa, si kuanza tu kupea watu onyo ambayo hawaelewi ama mambo ambayo hawawezi kuelewa. Pia kurahisisha taratibu ambazo wanabiashara wadogo na wale wakati, isiwe tu lazima mtu ama mwanasheria mwenye hawezi kuelewa sheria hizo. Pia kufanya ushirikishaji wa umma katika maeneo yote ya Kenya, si tu Nairobi peke yake. Wapwani pia wanafaa kupewa nafasi ili waweze kuzungumza ama ili waweze kutoa maono yao kuhusu huu mswada. Kwa hivyo tunaomba bunge la kitaifa lisifanye kosa ambalo seneti lilifanya kwa kuhakikisha kwamba mchakato huu unabaki kwa wazi, kuhakikisha kwamba unajumuisha watu wote, kuhakikisha kwamba walioathirika waweze kupata fursa ya kweli na kusikilizwa.
Tunapinga huu mswada wa tumbako kwa sababu kitu cha kwanza, kuna bar, sisi kama bar owners, not all of us tunauza sigara kwa bar zetu, but this bill is going to introduce another license that we are also going to be included in that license na hatuuzi sigara.